Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana, karibuni sana wapendwa wasikilizaji na watazamaji katika chaneli yetu pendwa, chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana tunapoendelea na mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutakuwa na somo zuri kabisa ambalo linasema kweli za milele kuhusu uungu ni nadharia za Pasta Tulla, majibu kwa wanauwili, umoja na utatu mtakatifu. Kweli za milele kuhusu uungu ni nadharia za Pasta Tulla, majibu kwa wanauwili, umoja na utatu mtakatifu. Leo tupo sehemu ya pili. Kumbuka Sabato iliyopita tulikuwa sehemu ya kwanza, leo tupo sehemu ya pili. Tupige magoti tuombe tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Baba yetu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tumepiga magoti mbele zako tukijua kwamba zoezi la utakaso ni endelevu. Endelea kututakasa kwa damu yako iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tusaidie Yesu, tusaidie. Tunapoendelea kujifunza kweli hizi za milele kuhusu uungu, tusifikiri kwamba ni nadharia za mtu, bali ni kweli ambazo umetamani watu wazijue katika nyakati za mwisho. Asante, tunaamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi, mimi lakini pia na msikilizaji na mtazamaji tufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Tuomba na kuamini katika jina lako Yesu, amina. Kumbuka somo linasema kweli za milele kuhusu uungu, nadharia za Pasta Tulla. Hilo ni swali, na hilo swali litapatiwa majibu yake, na hayo majibu yatakuwa yanatakiwa yaende moja kwa moja kwa wanauwili, umoja na utatu mtakatifu. Maana wengi wamekuwa wakifikiri kweli hizi ni za mtu. Wengi wamekuwa wakifikiri kweli hizi ni za mtu. Wengi wamekuwa wakidhani ya kwamba yale yanayohubiriwa na kanisa ya saa 11 ni nadharia za Pasta Tulla ama nadharia za watu fulani. Ninajibu hapana. Ninajibu hapana kwa sababu zifuatazo. Nitaenda kutoa sababu kupitia ushahidi wa Biblia na roho ya unabii. Hizi kweli za milele kuhusu uungu sio nadharia za mtu. Hizi kweli za milele kuhusu uungu sio nadharia za mtu, bali ni kile ambacho maandiko na ya Biblia na roho ya unabii yameweka wazi. Maana mpango wa Mungu Kwa watu wake wanaoishi siku za mwisho ni kuwafunulia kweli yote, na hasa juu ya ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu, hasa juu ya ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu, upendo wake kwetu, kitu kikubwa alichokifanya kwa ajili yetu, kama ambavyo Yohana 16 fungu la 12 maandiko yalivyosema. Yohana 16 fungu la 12, Biblia Takatifu inasema hivi, anasema 12 anasema hivi, hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini bado hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Anasema lakini 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo kile ambacho Bwana anakifunua sasa ni utimizo wa kile ambacho amekisema, ya kwamba nyakati za mwisho Bwana atatamani watu wafahamu mambo yale ambayo alikuwa anatamani kuwaelezea wanafunzi, hasa katika nyakati zile ambapo alikuwa yuko hapa duniani. Kwa sababu Bwana ndiye anaongoza watu wake. Sasa kama Bwana ndiye anaongoza watu wake, lazima kila kitu kifanyike kwa wakati sahihi na muda sahihi. Katika kitabu cha Zaburi 25, Zaburi 25 fungu la 5, maandiko yanasema hivi: tazama, tazama hata hamwezi, anasema Zaburi 25 fungu lile la 5, nitaanzia fungu la 4. Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi? Au awezaje kuwa safi? Kwa hiyo ili watu wafahamu kwamba wanawezaje kuwa wakamilifu ama wanawezaje kuwa safi, lazima wajifunze tabia ya Kristo. Lazima wamjue sana mwana wa Mungu. Na ndiyo maana maandiko yanasema kwamba mjue sana mwana wa Mungu. Watu watakapomjua sana mwana wa Mungu wataweza kufahamu namna gani dhambi ilivyo mbaya, namna gani dhambi ilivyo mbaya. Kwa hiyo hizi kweli za milele zinatolewa kwa wakati sahihi na kwa kusudi fulani, kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu, kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu. Maana kila ukweli unapokuwa umefunuliwa, Mungu anakuwa ana kusudi katika kufunua kweli hizo, katika kufunua kweli hizo. Nafikiri tulikosoma kitabu cha Waefeso, tuangalie pia Waefeso anasemaje. Katika Waefeso 4 anasemaje? Waefeso 4 fungu la 14, nitaanzia hata fungu la 13, maandiko yanasema hivi: hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa-tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Kumbe lengo la hizi kweli za milele ambazo zinatolewa katika chaneli yetu pendwa ya kanisa ya saa 11, lengo lake ni kutaka tukue hata tuishike kweli yote. Maandiko anasema lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Kumbe lengo la hizi kweli za milele ni kumfikia yeye nani? Kristo katika yote. Ni kumfikia yeye Kristo katika yote. Ni kumfikia yeye Kristo katika yote, yeye aliye kichwa Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, Huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Kwa hiyo lengo la hizi kweli za milele sio kwamba nadharia za mtu, hapana. Hizi kweli sasa zinatolewa na zinawekwa wazi katika nyakati za mwisho ili kwamba watu waweze kukua. Maana tumeambiwa tushike kweli yote hata kukua na kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Lakini pia katika Kolosai 1 fungu la 5 Biblia Takatifu inasema katika Wakolosai 1 fungu la 5 maandiko matakatifu yanasema, kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni, ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno la kweli ya Injili iliyofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote, na kuzaa matunda na kukua kama ilivyokuwa kwenu pia tangu siku mliposikia mkafahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Mkafahamu sana neema ya Mungu katika kweli. Sasa kumbe lengo la hizi kweli za milele ni kukua. Sasa katika siku ya leo tutaangalia ni kwa namna gani, mambo haya ni mazuri sana. Ni kwa namna gani ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa ni nafsi iliyo tofauti na roho wa Kristo ambaye inajitegemea. Sasa mambo haya tunapokuwa tukiyasema watu wanakuwa wanasema mambo haya ni nini? Haya mambo nayo kuna nini hapa? Au ndio ule upagani ambao umeibuka katika kanisa la saa 11? Hapana, ni kwamba ni kwa sababu wewe umeshindwa kutaka kujifunza. Ukitamani kujifunza mambo haya utajua kabisa kuna kitu kabisa katika mambo haya. Kuna kitu katika mambo haya ambayo tunafanya nini? Tunakisema. Katika masomo mbalimbali ambayo chaneli yetu imekuwa ikiyatoa ni kwa habari ya kuweka kabisa, yaani katika uungu, kupangilia, kwa habari ya kupangilia ubinadamu wa Kristo kama nafsi inayojitegemea, yani ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa. Katika chaneli yetu hii ama katika imani yetu hii tumekuwa tukipangilia huo ubinadamu wa Kristo kama nafsi inayojitegemea, kama nafsi inayojitegemea, ya kwamba na kwamba Kristo ametoa roho wake ama ametoa uzima wake kwetu kama kafara, ili kwamba tushinde dhambi, tufanye kuwa washirika wa asili ya uungu. Lengo ni kufanya tukue, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa masomo haya tutasema nadharia za mtu, na wakati maandiko yameweka wazi. Na wakati maandiko yameweka wazi, ilipaswa Kristo kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote. Ukisoma Waebrania 2:17. Sasa na hii nayo ni nadharia ya mtu. Tunaposema Kristo amefananishwa na ubinadamu, yani amechukua ubinadamu wetu, amechukua asili yetu ya kibinadamu ili kwamba atuonyeshe ni kwa namna gani tunaweza tukaishinda dhambi hata katika hali yetu hii ya kibinadamu. Na hii tutasema kwamba imeingizwa kwamba ni upagani, ni nadharia za mtu. Nataka niwaambie wapendwa, kama tutatafuta vichaka vya kujificha hatutavikosa, vipo vingi tu, lakini yule ambaye anatafuta ukweli kama hazina iliyostirika atapata kufahamu mambo haya. Naomba tusome katika kitabu cha Waebrania 2:17. Waebrania 2:17. Waebrania 2:17, Biblia Takatifu inasema hivi katika Waebrania 2:17, mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika chaneli yetu pendwa hii ya kanisa la saa 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Anasema kwamba hivyo, anasema maana ni hakika, fungu la 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwa asili ya mzao wa Ibrahimu. Yaani huyo Kristo hatwai asili ya malaika, anatoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo Ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Sasa kama kweli amekuja hapa duniani na ile umbo lake kwa kuigiza, tayari sisi maana yake ingekuwa ni uongo kusema kwamba tunaweza tukawa watakatifu tukiwa hapa duniani kama wanadamu. Lakini kwa sababu alichukua asili yetu kweli, moja kwa moja ni kwamba sasa na sisi katika asili yetu ya kibinadamu twaweza kushinda dhambi. Sasa je, hizi nadharia za Pasta Tulla? Hizi nadharia za mtu? Majibu kwenu ninyi waamini wa Utatu Mtakatifu, mnaoamini Uwili Mtakatifu, mnaoamini Umoja Mtakatifu, lazima mfahamu kwamba kuna kitu inaitwa kafara iliyofanyika mbinguni. Mwana wa Mungu alichinjwa katika yale matakatifu mbinguni tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, mpaka inafikia hatua ya kutoka katika ile mazingira ya kuwa sawa na Mungu, mpaka kushuka kuchukua hali ya utumwa, kuchukua asili ya ubinadamu. Hiyo ni kafara. Ni kafara. Sasa nayo ni nadharia za mtu. Mungu ameasirisha asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake. Kusoma kitabu cha Heavens ama mbinguni, kitabu cha tunasema hiki kinachosema Heaven, kurasa wa 72, anasema Mungu ameasirisha asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake. Kristo amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba isiyoweza kukatika. Je, hizi nadharia za mtu? Kama amejifungamanisha na asili yetu ya kibinadamu kwa kamba ambazo hazingeweza kukatika, utasema kwamba na hiyo kwamba imeingizwa. Ndiyo maana nataka niwaambie kitu kimoja, ni kwamba kabla ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa sawa na baba yake. Tumejifunza na tunaendelea kujifunza. Alikuwa sawa na baba yake. Maana yake walishiriki roho mmoja wa milele. Sasa anasema baba na Kristo wanashiriki roho mmoja. Sasa wanapokuwa wanashiriki roho mmoja, sasa Kristo hawezi kukamilisha ukombozi, hangeweza kuingia katika ofisi ya upatanisho na kukamilisha ukombozi katika ile asili yake ya roho, maana Mungu ni roho na asili ya Mungu ni moto urao. Anasema God is a consuming fire. God is a consuming fire. Sasa kama Mungu ni moto urao, angewezaje kuja na ile hali ya moto urao alafu ikawezekana kukamilisha ukombozi? Hapana, isingewezekana. Kwa inabidi sasa Kristo apitie hiyo hali ya kuwa nalidhaliwa aweze kukamilisha ukombozi. Aweze kukamilisha ukombozi. Na anapochukua hiyo hali, maandiko yananiambia ama yanasema hivi, Kristo anapofikia hatua ya kufika ya kusema imekwisha pale msalabani, anaonyesha kwamba hatarudia ile, yani ile hali yake ya awali ya kuwa sawa na Mungu, ile hali yake ya roho, hatarudia tena ile hali yake ya kuwa sawa na Mungu. Maana yake amechukua asili ya mwanadamu. Maana yake sasa ni Mungu mwanadamu, mwana wa Mungu katika upeo mpya. Amechukua ubinadamu uliotukuzwa. Sasa ile hali yake ya kwanza, ile asili yake ya kwanza ya kuwa sawa na Mungu, na maandiko yanatuambia pale msalabani uungu haukufa. Pale maandiko yanatuambia pale msalabani uungu haukufa. Sasa kama pale msalabani uungu haukufa, ile asili yake ya kwanza, asili yake ya roho ilienda wapi? Ilipotea potea tu. Maana yake ndio kwamba tunarudi katika kitabu cha Desire of Ages. Desire of Ages kurasa wa 25, maandiko yanasema hivi, Kristo alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupokee uzima uliokuwa wake. Kwamba alichukua kifo kilichokuwa chetu. Ni kifo gani kile? Je, ni kifo cha msalabani cha siku tatu ndio kingekamilisha, ndio kingelipa deni ya mauti yetu ya milele? Maana maandiko katika kitabu cha Warumi 6, maandiko yanasema hivi, mshahara wa dhambi ni mauti, tena mauti ya milele. Je, Kifo cha msalabani kingelipa deni ya mauti ya milele, mauti yetu ya milele. Maana kuna kitu hapo. Yesu amechukua kifo chetu, maana amekubali kutupatia uzima wake. Yesu asingetoa uzima wake, tusingekuwa na haki sasa ya kusema kwamba eti tunamkalia Mungu. Hakuna. Maana anapotoa ule uzima wake, ule uzima wake yani ile hali yake awali, maana inarejeshwa tena na wale watakatifu 144,000, maana watakuwa wamepokea ule uzima na watakuwa yani maana ule mwili uliovunjwa, maana yani kila mmoja, mfano mtu wa Yesu kama kichwa amechukua kichwa, mwingine kuna mwingine mkono, kuna mwingine jicho, mwingine pua, mwingine mdomo, mwingine, wote wanakamilisha ile umbo, ule mwili wa Kristo wanaokamilisha. Ni mwili gani huo? Ni ule mwili wa msalabani, ni ule mwili wa roho, umbo lake la kwanza, asili yake ya kwanza, asili yake ya roho. Kwa hiyo nataka niwaambie kitu kimoja, mambo haya sio utani. Mambo haya yana ukweli ndani yake. Yule msomaji wa juu juu tu hataona mambo haya, hataona mambo haya. Lakini msomaji yule ambaye anasoma akiwa na lengo la kutaka kujifunza, akiwa na lengo la kutaka kuelewa, atafahamu kwamba kuna kitu katika masomo haya, kuna kitu katika masomo haya. Ndio maana nataka nikwambie hivi, masomo haya ama kweli za milele sio nadharia za mtu, ni kweli za milele ambazo Bwana anatamani zijulikane katika nyakati za mwisho. Hii ndiyo sababu nafsi tatu za uungu sio za milele. Nafsi ya asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa, hivyo ni namna gani ingeweza kuwa ya milele na Roho Mtakatifu ama asili ya kimungu ya mwana wa Mungu na Baba? Asili ya kimungu ya mwana wa Mungu na asili ya Baba, yani hizo roho, yani manake walikuwa wanashiriki roho moja milele. Manake Baba na Kristo ni hizo nafsi mbili, nafsi ya Baba, nafsi ya mwana, ama nafsi ya Kristo na nafsi ya Baba yake. Hizo nafsi ni za milele, hazina mwanzo. Lakini ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa una mwanzo, ama asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa. Na ndiyo maana tamani nikusomee katika kitabu hiki cha Selected Messages, Selected Messages kitabu cha 3, ukurasa wa 129 paragraph ya 3. Mjumbe wa Mungu anasema hivi katika Selected Messages kitabu cha 3 ukurasa wa 129 paragraph ya 3, mjumbe wa Mungu anasema hivi: nitajaribu kujibu swali hili muhimu. Kama Mungu angeweza kujaribiwa, lakini kama mtu angeweza kujaribiwa na hivyo kwa nguvu, na angeweza kujisalimisha kwa majaribu, asili yake ya ubinadamu lazima ipitie mtihani ule ule. Asili yake ya ubinadamu lazima ipitie mtihani ule ule. Asili yake ya ubinadamu lazima ipitie mtihani ule ule wa kujaribiwa ambao Adamu na Eva walipitia. Asili yake ya ubinadamu iliumbwa. Asili yake ya ubinadamu iliumbwa, haikuwa hata na nguvu za malaika. Nataka nikwambie, ndiyo maana katika kitabu cha Waebrania tumeambiwa, Waebrania 2 imetuambia hivi, Waebrania 2 fungu la 16, maana ni hakika hatwai asili ya malaika. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Ndiyo maana mjumbe wa Mungu hapa anasema hivi, asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa, haikuwa hata na nguvu za malaika. Kama ingekuwa na nguvu za malaika, basi shetani angeenda kumjaribu Yesu akamwambia, wewe Yesu unatuigiza tu hapa. Angesimwambia hivyo shetani, wewe Yesu unatuigiza. Lakini Yesu hakuwa anaigiza. Alipokuwa anajaribiwa ilikuwa ni kweli. Ilikuwa ni kweli, sio uigizaji.
Ilikuwa ni ya kibinadamu sawa na yetu wenyewe. Alikuwa anapitia juu ya uwanja ambao Adamu alianguka. Alikuwa sasa pale ambapo kama angestahimili mtihani wa kujaribiwa kwa niaba ya jamii iliyoanguka, angekomboa kushindwa kwa aibu na kuanguka kwa Adamu katika ubinadamu wetu wenyewe. Hiyo utaipata katika Selected Messages kitabu cha 3 ukurasa wa 129 paragrafu ya 3, paragrafu ya 3. Lakini pia katika kitabu cha Selected Messages hicho hicho ukurasa wa 129 paragrafu ya 4 ni gombo la 3, mjumbe wa Mungu anasema hivi: mwili wa mwanadamu na fikra za mwanadamu vilikuwa vyake, yani vilikuwa vya Kristo. Alikuwa mfupa wa mfupa wetu na nyama ya nyama yetu. Alikuwa chini ya kukatishwa tamaa na kujaribiwa nyumbani mwake mwenyewe. Kati ya ndugu zake hakuwa amezungukwa sawa na kwenye nyua za mbinguni. Pamoja na wahusika safi na wenye upendo, alikuwa anakabiliwa na matatizo. Alikuja katika ulimwengu wetu ili kuonyesha tabia safi isiyo na dhambi na kukanusha uongo wa shetani kwamba isingewezekana kwa wanadamu kutunza sheria ya Mungu. Kristo alikuja kuishi sheria katika tabia yake ya binadamu. Kwa njia hiyo tu ambamo wote wanaweza kuishi sheria katika asili ya ubinadamu ikiwa watafanya kama Kristo alivyokuwa akifanya. Alikuwa amewavuvia watu watakatifu wa kale kuandika kwa manufaa ya mwanadamu, na hebu azishike nguvu zangu, afanye amani nami, naam atafanya amani nami, atafanya amani nami. Hiyo ni Isaya 27 fungu la 5. Kwa hiyo mambo haya tunaposema asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa, na hiyo asili, hiyo hali ina mwanzo, na ni nafsi ambayo ni nafsi ambayo imeongezeka, na sasa inapoongezeka hiyo nafsi ya ubinadamu wa Kristo yenye mwanzo inashika nafasi ya pili katika uungu, ambapo nafasi ya kwanza inashikwa na nafsi ya Baba, nafasi ya pili ni ubinadamu wa Kristo uliotukuzwa, ambao sasa ndio Kristo anao huo ubinadamu uliotukuzwa, na anasii kama mwombezi katika chumba kile cha patakatifu patakatifu huko mbinguni. Lakini nafasi ya tatu ndio ile Holy Ghost, uzima wa Kristo. Yani kama ambavyo kitabu cha Desire of Ages kimesema ukurasa wa 25 ya kwamba Kristo amechukua kifo kilichokuwa chetu, yeye ametupatia uzima uliokuwa wake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini pia katika kitabu cha Selected Messages kitabu cha 3 kurasa wa 130 paragrafu ya kwanza anasema wingi wa nafasi umefanywa kwamba mtu aliyeanguka mwenye kikomo aweze namna hiyo kuungana na Mungu, kwamba kupitia chanzo hicho hicho ambacho Kristo alishinda katika asili yake ya ubinadamu anaweza kusimama imara dhidi ya kila jaribu kama alivyofanya Kristo. Sifa kuu za kuwa kwake ni fursa yetu ya kuwa nazo. Yaani sifa hizo kwa nazo Kristo, na sisi ni fursa yetu kuwa nazo kama tutapenda, lakini Bwana halazimishi. Kama utafanya nini? Kama utapenda. Kupitia njia alizozitayarisha kujipatia baraka hizi na kwa bidii kukuza mema mahali pa uovu. Kila zana iliyotolewa ili asili ya ubinadamu iweze kuingia katika muungano wa asili ya kimungu. Katika asili kama hiyo ndimo Bwana wetu Yesu alijaribiwa. Angekuwa amejisalimisha kwa maoni ya uongo ya shetani kama alivyofanya Adamu, lakini tunapaswa kumwabudu na kumtukuza mwana kondoo wa Mungu, kwani katika hatua hata moja hakujisalimisha yodi moja wala nukta moja. Kwa njia ya kuwa washirika wa asili ya uungu, tunaweza kusoma tukiwa wasafi Na watakatifu bila kunajisiwa, bila kunajisiwa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika chaneli yetu pendwa Kanisa Saa 11, nataka nikwambie kitu kimoja ya kwamba hizi kweli za milele kuhusu uungu sio nadharia za Pasta Tulla au sio nadharia za mtu yoyote, sio nadharia za Anaeli, sio nadharia za Mbambe, sio nadharia za Onderi, sio nadharia za mtu yoyote anayekuwa anapiga kelele kuhusu mambo haya. Hizi nadharia za yani sio nadharia, yani ni kweli za milele. Ni utimizo wa kile ambacho maandiko yameweka wazi katika kitabu kile cha Yohana 16, Yohana 16, Yohana 16 fungu lile la 13. Maandiko yanasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini yule anasema, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, ataongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya hapa, usifikiri tunacheza, usifikiri tunatafuta labda kujulikana, usifikiri tunatafuta labda kujitambulisha na kuwa na majina makubwa, kujitukuza na kujinua. Hapana, usifikiri nampendeleza fulani, usifikiri nampendeleza mchungaji fulani kwa kuhubiri mambo haya. Ukweli huu uko wazi, ukweli huu uko wazi, na mambo haya nitayahubiri kwa ujasiri kwa sababu nina ushuhuda wa kutoa. Toka nimeamini masomo haya na ushuhuda. Ninao wimbo mzuri tangu kuamini. Mimi ninao wimbo mzuri na ushuhuda wa kutoa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asili ya ubinadamu wa Kristo iliumbwa na ina mwanzo. Kwa nini wana utatu? Kwa nini wana uwili mtakatifu? Kwa nini wana umoja? Hawaipi nafasi hii nafsi yenye mwanzo hii ya ubinadamu wa Kristo? Unakuta tu unapiga kelele, oh, unajua mnakuwa tunahubiri mambo ya utatu mtakatifu nyinyi bila kujua. Sasa swali linakuja, kwani hapa tumehubiri utatu ama tumehubiri uungu? Na utatu wewe mnaosema ni utatu mtakatifu, je, unaweka wazi kafara ya Kristo? Hilo ni swali na kuachia. Huo uwili mtakatifu unaweka wazi kafara ya Kristo aliyoifanya huko katika hema takatifu mbinguni? Swali namba 2. Huo umoja mtakatifu unaweka wazi kafara ya Kristo iliyofanyika katika hema takatifu mbinguni? Kumbe moja kwa moja wengi wawe ni wana uwili, wawe ni wana utatu, wawe ni wana umoja, wametazamishwa pale msalabani tu, wameshindwa kutambua kuna kafara mbili, moja mbinguni, nyingine msalabani. Na maandiko katika kitabu cha Desire of Ages, maandiko yanaweka wazi kwamba bila ile kafara ya mbinguni ya Yesu kuacha ile hali yake ya nalizaliwa, ile hali yake ya kuwa sawa na Mungu, asingeweka pembeni vazi lake la kifalme, asingeweka kando fimbo yake na kushuka katika hali hii yetu ya ubinadamu. Moja kwa moja huko isingewezekana wanadamu kukombolewa. Anasema bila ile kafara ya Kristo kutoa roho wake, kutoa uzima wake, kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema una kilio kikuu, kumbe ni kilio chako mwenyewe, kumbe ni kilio cha shetani. Unaweza ukasema ati mimi nina ukweli, mimi na ujumbe, kumbe ni ujumbe ambao hauna tiba, hauna, yani umekanusha kafara. Tunawaombea watu wa Mungu, ninawaombea, tuzidi kuombeana kwamba watu tujue mambo haya. Tukiyajua mambo haya tutakuwa na ushuhuda. Mimi nawaambia nina ushuhuda, siyasemi haya nikiwa na mpamba mchungaji fulani, Siyasemi haya nikiwa na maana fulani labda ya kujiongezea utukufu ama ya kujitukuza. Na yasema haya nikiwa na ujasiri kwamba nina kitu cha kusema kwa haya, kwa sababu nimejifunza mwenyewe na nimeamini kwamba kuna kitu ndani yake. Kwa hiyo mpendwa, kweli hizi za milele sio nadharia za mtu. Ni kweli ambazo Bwana ametamani zifunuliwe katika nyakati za mwisho na zieleweke na ziwe wazi, zijulikane. Na ndiyo mpango wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho, ili wanadamu waweze kushinda dhambi. Ujumbe ambao hauwasadikishi watu kushinda dhambi, huo ni wa uongo, ni wa uongo. Ndiyo maana watu wanadai wana kilio kikuu, kumbe ni kilio cha kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Kama hiyo message yako haijakupatia badiliko katika maisha yako, iache, achana nayo, hiyo haitakuwa na msaada kwako. Katika Selected Messages kitabu cha 3 ukurasa wa 129 paragrafu ya 4, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: mwili wa mwanadamu na fikra za mwanadamu vilikuwa vyake, alikuwa mfupa wetu na nyama ya nyama yetu. Alikuwa chini ya kukatisha tamaa na kujaribiwa nyumbani mwake mwenyewe, yani kati ya ndugu zake. Katika hiyo hiyo Selected Messages kwa kitabu cha 3 ukurasa wa 131 paragrafu ya 2, maandiko ya unabii anasema alikuwa katika mambo yote amejaribiwa kama sisi na bado bila dhambi. Kama watu wake watafuata mfano huu, watajazwa na Roho wake na malaika wa mbinguni watawahudumia. Lakini pia paragrafu ya 3 anasema hivi, majaribu ambayo Kristo aliwekwa yalikuwa kweli ni ya kutisha. Kama wakala huru aliwekwa katika matazamio na uhuru wa kujisalimisha kwa majaribu ya shetani na kutenda tofauti na malengo ya Mungu. Kama hii haikuwa hivyo, kama isingekuwa inawezekana kwa yeye kuanguka, asingekuwa amejaribiwa katika mambo yote kama familia ya binadamu ilivyojaribiwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Kristo alijaribiwa kama wewe na mimi ambavyo tunakutwa na majaribu. Katika manuscript ya 141 ya mwaka wa 1901 ama Selected Messages kitabu cha 3 ukurasa wa 132 paragraph ya 4, mjumbe wa Mungu anasema hivi, anatupatia mfano wa utiifu kamili, ametupatia njia kuwa tunaweza kuwa washirika wa asili ya kimungu, na anatuhakikishia kwamba tunaweza kushinda kama yeye alivyoshinda. Maisha yake yalithibitisha kwamba kwa msaada wa uwezo huo huo wa kimungu ambao Kristo alipokea, inawezekana kwa mwanadamu kuitii sheria ya Mungu. Inawezekana kwa mwanadamu kuitii sheria ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika chaneli yetu pendwa ya Kanisa la Saa 11, tutaendelea kuyasema mambo ya kwa ujasiri kwa sababu tuna ushuhuda wa kutoa katika mambo haya. Lakini pia naomba nikanushe kwamba kweli hizi za milele kuhusu uungu sio nadharia za mtu ama sio nadharia za mchungaji fulani. Haya ni majibu kwa wanawili, majibu kwa wanaumoja na Utatu Mtakatifu. Tumeona kabisa katika asili ya Kristo sasa anaendelea katika asili ya ubinadamu uliotukuzwa na ameunganishwa na sisi katika kifungo ambacho hakiwezi kukatika. Sasa ile hali yake ya kwanza inaenda wapi? Tumejifunza uungu haufi, maana ametupatia uzima wake. Na nafasi ya kwanza katika uungu anaishika bana, inashikwa na Baba. Nafasi ya pili ni ubinadamu wa Kristo, yani mwana wa Mungu katika upeo mpya, ama Mungu mtu, Mungu mwanadamu. Nafasi ya tatu imeshikwa na uzima wa Kristo ama roho wa Kristo, kama ambavyo Desire of Ages imesema ya kwamba dhambi ingeweza kupingwa tu kwa uwezo wa nafsi ya tatu ya uungu, Roho Mtakatifu. Anazungumziwa hapo kwamba Roho wa Kristo. Bwana akubariki sana unapoendelea kufuatia masomo haya. Bwana akubariki sana, ni katika jina lake Yesu, amina. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli yetu pendwa hii ya Kanisa la Saa 11. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa somo hili ambalo umetoa kupitia mtumishi wako. Endelea kutufundisha zaidi na zaidi tuweze kuelewa mambo haya. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba utupatie nguvu na uwezo wa kuyasema mambo yako kwa ujasiri. Asante kwa kuwa umesikia, ni katika jina lako Yesu, amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.